Zangu nimewaita na nafahamu kwamba bado tuko ndani ya kipindi cha majonzi kwa msiba mzito uliotokea, lakini kwa kuwa taratibu za mazishi zimekamilika, basi hamna budi kwenda ofisi husika kwa ajili ya kufungua mirathi ya marehemu baba yenu.
Nimekwisha. Mdogo. Unajua ni wiki tu toka amefariki marehemu baba. Sasa hivi tukianza kudai mirathi, mbona naona kama jamii itaanza kututafsiri vibaya?
Imesuniwa kwamba mara baada ya kutokea kwa msiba na kukamalizika kabisa taratibu za msiba na mazishi na kila kitu, basi wanaotakiwa kurithi kwa mujibu wa taratibu na sheria wanatakiwa warithishwe haraka iwezekanavyo.
Lakini marehemu baba hakuacha mali nyingi, ya nini sisi tuharakishe kiasi hiki?
Watu wengi wanadhani kwamba mirathi hufunguliwa iwapo kama marehemu atakuwa ameacha mali nyingi zenye thamani kubwa, kwa mfano majumba, mashamba, fedha, magari na mali. Haiko hivyo. Marehemu anarithiwa hata kama ameacha mali iliyokuwa ndogo kiasi gani, kwa mujibu wa taratibu na sheria.
Haya. Sasa ni nani anayehusika na masuala haya ya mirathi?
Mamlaka au taasisi iliyopewa jukumu la kusimamia na kuendesha mambo haya ya mirathi ni Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana hapa Zanzibar.
Sasa hakuna gharama yoyote.
Kikawaida kunakuwa na ada, na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana imekuwa kila mara inakaa ikizipunguza hizi gharama za ada mpaka kufikia kiwango cha 0.25%. Kwa mfano, kama mali yako au mali iliyoachwa na marehemu iliyotakiwa kurithiwa itakuwa ina thamani ya shilingi milioni 1, basi ada yake itakuwa ni shilingi 2,500 tu.
Ah?
Ndio
Basi kama ni hivyo, itabidi kesho tuelekee Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa ajili ya kufungua mirathi.
ni vizuri. Migogoro mingi ya mirathi itapungua na hatimaye kuisha kabisa iwapo kama wanaotakiwa kurithi mali ya marehemu watakwenda haraka katika ofisi ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana hapa Zanzibar, kwani wao ndio taasisi husika inayosimamia masuala haya kwa mujibu wa sheria ndani ya taifa la Zanzibar. Na si masuala haya tu ya mirathi peke yake, wanashughulikia mpaka kuratibu safari za hija, kusimamia na kuratibu masuala ya sadaka na zaka, lakini pia swala la kusimamia wakfu mbalimbali juu ya mali mbalimbali zinazoachwa. Kwa yote haya wanayashughulikia wao kwa mujibu wa sheria.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar.